Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhakkur wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada wal-hatha wat-tamassuka bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam والدعاة إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله تعالى وثوابه وقربه. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. Hiyo ni aya ya 61 katika suratu Al-An'am. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutenza nguvu juu ya waja wake. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutenza nguvu, ndiye mwenye kuwakalia juu waja wake, ay mustaliyan fawqa ibadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye amewazidi nguvu waja wake wote, aweza kuwafanya anavyotaka. Wayursilu alaikum hafadha, na yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye amepeleka juu yenu malaika wenye kuhifadhi matendo yenu. Wayursilu alaikum hafadha, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amepeleka juu yenu malaika wenye kuhifadhi matendo yenu. Hapo kuna mazungumzo kidogo ya watu wa lugha ya Kiarabu katika ilmu ya nahau kwamba Mungu asema wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadha. Huku kuna ismu, huku kuna fiili. Kwa hiyo kuna kukimbiana kati ya kinachounganishwa. Hiyo wao ni harfu atfi, ni conjunction inaunganisha maneno ya nyuma na maneno ya mbele. Lakini nahau inapata tabu, maneno haya yanaunganaje? Huku ni ismu, huku ni fiili. Wa huwa alqahiru wa yursilu. Lakini mimi nimetafsiri tafsiri yangu kwamba hapo imeutufishwa jumla ismia, jumla fiilia imeutufishwa katika jumla ismia. Ndio wanasema na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja wake, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayepeleka juu yenu malaika wenye kuhifadhi matendo yenu, ili kuondoa zogo la lugha. Haya, kuna njia nyingi, lakini hiyo ni nyepesi.
Hatta idha jaa ahadakumul maut, mpaka pindi zikimjia mmoja wenu alama za mauti, tawaffatuhu rusuluna, wanamfisha yeye malaika wetu, rusuluna, malaika wetu, almuwakkaluna biqabdhi alarwah, malaika wenye kupewa jukumu la kuchukua roho za waja. Wa hum la yufarritun, na hao malaika hawafanyi uvivu. Wa hum la yufarritun, na hao malaika hawafanyi uvivu, kama alivyotafsiri Shekhe, yani yuqassiruna fima yu'maruna bih, yuqassiruna fima yu'maruna bih, hawafanyi uvivu katika yale wanayoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutenza nguvu juu ya waja wake wote. Ujumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa kwamba juu yetu kuna dhati inayotutawala ambayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhati ambayo ni wajibu wujud, ipo. Ni waongo wale wote wanaosema kwamba ulimwengu umetokea wenyewe na wanadamu wanazaana by natural na watu wanakufa kwa sababu ya kukaa tu sana. Iko hiyo nadharia, na hasa hasa wale wanaokwenda shule, hasa wakafika madarasa ya mbali, hukutana na nadharia za kipotevu kama hizo. Unamkuta mtu akishakwenda darasani sana, amesoma, unamuona anaanza kufanya dharau katika mambo ya kiibada, haswali kwa umakini, au hataki kabisa, hafungi, hataki kabisa. Yani tayari ameanza kudanganywa na akili yake kwamba hakuna Mungu bwana, hakuna Mungu, mambo haya yanakwenda, hii ni nature tu, ni nature. Hiyo nature ni nini? Mambo yanaenda by nature. Nature ni nini? Mbona hamuwaulizi? Waulizeni wale watu watueleze nature sasa ni nini? Manake kama nature maana yake ni irqu Kiarabu, asili. Hiyo asili tunataka tujue sisi asili hii imetoka wapi pia. Mbona unatuambia haya ni mambo ya nature? Kama nature maana yake ni asili, sisi twauliza kuhusiana na hiyo asili. Asili yake ni nini? Au asili haina asili? Ewa Waislamu, asili haina asili? Hiyo asili yake ni nini? Jawabu, kuna Mungu, kuna dhati ambayo ni wajibu wujud, inapatikana na kuamini kwamba inapatikana ni lazima, na hiyo dhati ndiyo Allah na ndo inayoendesha mambo. Swali moja tu Nabii Ibrahimu amemuuliza Namrudh bin Kanaani, Inna rabbi yati bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib, Mungu wangu ninayekwambia yupo katika jumla ya majukumu yake analitoa jua mashariki kulipeleka magharibi, na kuomba ulitoe wewe magharibi kesho liende mashariki. Qur'ani inasema fabuhita alladhi kafar, akashikwa na kibuhuti, akashikwa na mbabaiko na mfadhaiko Namrudh bin Kanaani ambaye amekufuru.
Wewe utakuja utatuambia kwamba hiyo ni nature bwana. Jua kutoka mashariki kwenda magharibi, hiyo ni nature. Nature nini maana yake wewe? Kuna Mungu anayelitoa mashariki kulipeleka magharibi, na Mungu mwenyewe anasema Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhuhu wakila. Mimi ndio bwana wa mashariki na ndio bwana wa magharibi. Na katika aya nyingine anasema Rabbul mashriqaini wa Rabbul magharibaini, mimi ni bwana wa mashariki mbili na magharibi mbili. Na katika aya nyingine anasema Rabbul mashariqi wal magharib, mimi ndio bwana wa mashariki zote, vituo vyote ambavyo jua linachomoka vyote namiliki mimi, na magharibi zote ambazo zinadaka jua wakati linakwenda. Huu ni mpango wa Mungu. Dhalika taqdiru al-azizi al-alim. Mungu asema sio nature, asema dhalika taqdiru al-azizi al-alim. Huu ni mpango wa Mungu mwenye kushinda, mjuzi. Huu ni mpango wangu. Nyinyi kama mna mpango wenu, vurugeni huu nione, vurugeni huu. Hakuna cha nature hapa. Kwa hiyo aya yatupa taarifa, wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutenza nguvu juu ya waja wake wote, yani ndo ambaye amewazidi viumbe kwa maarifa, kwa nguvu, kwa nini, kwa akili, kila kitu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu. Huo ni upande wa kwanza. Wa yursilu alaykum hafadha, na yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye kwamba anawatuma juu yenu, anawapeleka juu yenu malaika wenye kuhifadhi matendo yenu. Malaikatan tuhsi a'malakum, malaika ambao kwamba wanayahifadhi matendo yenu. Sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ametupa sisi malaika. Kuna malaika wengi wana majukumu mbalimbali juu yetu. Miongoni mwa malaika hao ni malaika ambao kwamba wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, na hakika nyinyi mbele yenu kuna walinzi ambao Mungu amewapa wenye kuhifadhi, waandishi, malaika ambao kwamba wao kazi yao ni kutambua yale mnayoyatenda, wanakuyasajili. Wewe una malaika, kitenda jambo jema analiandika yule malaika mwenye kuandika jambo jema. Kitenda jambo ovu, yule malaika mwema anamwambia yule malaika kuandika mambo maovu, subiri kwanza, pengine atatubu, ngoja. Usipotubu anaandika yule bwana. Sawa? Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sawa? Kuna raqibun atid, malaika mwenye kuhudhuria, mwenye kuchunga. Huyu huku ni raqibun atid na huyu huku ni raqibun atid, amehudhuria na anachunga, na huyu amehudhuria na anachunga yale unayoyafanya. Hili ni kundi la kwanza la malaika kwa ajili ya kusajili matendo yetu. Mungu anatupa taarifa kwamba kuna walinzi wangu wanawafuatilia yale mnayoyatenda. Kuna malaika wengine kwa ajili ya kutulinda tuna mambo mbalimbali na makuruhu mbalimbali. Lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Ana mwanadamu au ana kila mwanadamu genge la malaika. Malaika hao wanamlinda mbele yake na nyuma yake kutokana na matatizo na mambo mbalimbali.
Wewe mwanadamu umepewa ulinzi mwingi na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kuishi katika huu ulimwengu. Otherwise ni kwamba kuna viumbe vingine vina madhara makubwa kwa mwanadamu, vingeliweza kutudhuru, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa malaika wanatulinda, wanatuhifadhi pamoja na ujeuri tunaofanya, ulevi, uzinzi, wizi, dhulma, maasiya, kutokumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa khuliqal insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni kiumbe dhaifu sana, mnyonge. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza mazingira mbalimbali mwanadamu aweze kuishi. Katika jumla ya msaada ambao Mola anatupa ni kutupa hao malaika wanaotulinda, wanaotulinda na mashaitani, watulinda na majini, tulinda na wadudu, wanatulinda na vitu mbalimbali ambavyo hatuvioni, ili mradi sisi tuweze kuishi katika huu ulimwengu. Sawa? Mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe awaambie kwamba acheni madhara hayo yamfikie. Wale malaika ndio wanaacha kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tuna malaika wanatulinda, mbona twaliwa na simba, mbona twagongwa na nyoka, mbona kuna matatizo chungu? Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio huruhusu. Mwacheni huyo nyoka amgonge huyo, mwacheni. Wale malaika wanatulia, anakugonga inakuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mlindeni, wanalinda. Majuzi hapa tumeshuhudia tetemeko la ardhi kule Uturuki, majumba yameangukiana, kuna waliodhurika, kuna waliokufa, kuna waliopona. Maajabu ya Mwenyezi Mungu, watoto wadogo wengi, watoto wa kunyonya, watoto wachanga, watoto wa umri ndio waliopona. Tena wametolewa ndani ya vifusi. Kimemwagika kifusi cha jumba la rosheni 100 sijui ngapi 90 limemwagika, eti limeua watu wote, lakini hilo jumba hilo lililomwagika halija muumiza yule mtoto mchanga. Sawa, lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Ana kila mwanadamu kundi la malaika ambalo kwamba malaika hao ama kundi hilo linamhifadhi mwanadamu huyu na matatizo, lakini min amrillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Pale inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu, wale malaika wanafanya kazi na ile kazi inasibu. Kwamba hapa kulikuwa pana nguvu za ziada zimetumika. Sawa? Ndio maana yakuta lile gorofa halikumdhuru mtoto, yule mtoto kaenda akachukuliwa, yuko hai mzima, pelekwa hospitali na ana survive, anaishi. Wakati huo huo kuna mtu na mbavu zake kaangukiwa labda na mti tu kidogo na kitu kidogo, amekata moto, amekufa nyanga nyanga. Hatta idha jaa ahadakumul maut, mpaka pindi zikimjia mmoja wenu alama za mauti, tawafatuhu rusuluna. Sawa, wanamfisha yeye malaika wetu. Rusuluna ay almalaikatu almuwakkaluna biqabdhi alarwah. Naam, zikimjia mmoja wenu alama za mauti, maana yake ukifika muda wa kufa, kwanza tunajengwa tauhidi hapa. Muda wa kufa ukifika, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutawalia jambo hilo. Hakuna haja ya watu kushikana uchawi kwamba huyu asingekufa, thamana ni mtu fulani, sawa, ameuliwa na mtu fulani. Hapana, masala haya ya kifo ni mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye kwamba anafanya nini, anayatawalia. Kwa hiyo hapa tunajengwa akida, lazima tujengeke. Kitokea msiba tuseme inna lillahi inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi sote kwake yeye tutarejea. Sio kwamba kuna mtu mmoja kazi yake ni kuua wenzie. Watu wamekimbia maboma yao vijijini huko, watu wana maboma yale mashamba na nini, mtu kwa kijiji chao kuna rutuba huko, badala ya kufanya kazi za kilimo akazalisha chakula na nini, watu wakaendelea. Ameondoka ambao hapo kijijini kwetu watu wanakufa sana. Mwaka huu mmoja amekufa watu 7 bwana. Mwaka huu tumekufa yani watu 7 kijiji kimoja. Hivi kweli jamani, inawezekana kweli? Sasa haiwezekani kwa nini? Yaani haiwezekani hivi vipi kufa? Nani kakwambia kufa hakuwezekani? Mpaka wewe una complain kwamba hivi inawezekana kijiji hiki kimoja wakafa watu 7 mfululizo ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja, simshukuru. Watu wamekufa bwana 2000 kwenye meli dakika moja wote watu 2000. Mwenyewe mnasema watu 7 kwa mwaka. Hapa sasa hivi tumezungumza habari za Uturuki, tetemeko la ardhi, si mamilioni ya watu wamekataa roho. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo anayafanya hivyo. Sasa wewe uje useme kwamba kijijini kwenu wamekufa watu 7 ndani ya mwaka mmoja, kwa hiyo kuanzia tarehe hiyo wewe ndo unahama kijiji hicho, huendi tena. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema kuambia hakika mauti mnayoyakimbia, hakika mauti yatawatafuta nyinyi na yatakutana na nyinyi. Sawa sawa, imeandikwa mpaka kwenye Zaburi kwamba ajabu ni ya yule ambaye kwamba anayakimbia mauti, wakati mauti ndo ambayo kwamba yana kazi ya kumtafuta yeye. Ukiondoka kwenye kijiji hicho utakuja kufa kwenye kijiji chengine. Hakuna kijiji watu hawafi, hakuna mahala hapafewi. Akili hizo za hao rafiki zetu wale wa Kimasai kwamba mahali pakifa mtu yeye anahama, kwamba hapa kama mambo ya kufa na mambo ya kufa hapa hapafai kuchunga hapa, kwamba aende akatafute sehemu ambayo watu hawafi. Sasa anakosa sehemu ambayo kwamba watu hawafi. Kwa hiyo masala haya ni masala ya watu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambayo kwamba ameyatawalia, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anayezichukua roho za watu. Sawa? Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mautia, Mwenyezi Mungu ndo ambaye anazifisha nafsi zote wakati zinapokufa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo anayezifisha. Hakuna cha bibi kikongwe kwamba huyu macho amekuwa mekundu, watu wanakufa ovyo hapa, yeye amekaa tu, wanachomwa moto bure. Mabibi vikongwe maskini, wazee wanauliwa. Ambao bana huyu mzee bana ndo yeye bana, mali za watu katika mji. Hapana, hizo ni imani potofu. Sawa, Qur'ani inatukataa. Kuna alama za mauti. Alama za mauti ni nyingi. Sawa, alama za mauti ni nyingi. Miongoni mwa alama za mauti ni umri. Sawa, kwamba wewe ukishapata umri basi hiyo ni dalili ama ni alama ya kifo, kwamba utakufa wewe wakati wowote. Sawa. Miongoni mwa alama za mauti ni mvi. Kitokwa na mvi ni taarifa. Sawa, hiyo ni taarifa ya nini? Ya kifo. Sisi tumeelewana? Pia na maradhi ni katika alama za mauti, ni alama tu. Sisi tumeelewana? Na kuna alama nyingi ambazo zimethibiti katika hadithi kwamba hizi ni alama za Mwenyezi Mungu za kifo, kwamba mtu ukiziona hizo yatakiwa wewe ujihesabu kwamba ni katika wafu. Na hii maana yake ni kwamba yatakiwa tujiandae na kufa, hata huku kwenda kupita usiku na mchana, unaingia mchana unaondoka unakuja usiku, ni alama ya kifo kwamba mchana umekwisha, halafu unaingia usiku, usiku umekwisha, halafu unaingia mchana. Hii ni alama ya kifo kwamba watu Mambo yatakwisha, yani na wewe pia utakwisha, kuna siku utakuwa haupo. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Sawa, hizi zote ni alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweza wake, mauti na nini. Kwa hiyo tufanye mambo kwa mazingatio, kila mmoja ajiandae na kifo. Sawa eh? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun, watamfisha yeye malaika wetu na hali ya kuwa hao malaika la yufarritun, hawafanyi upungufu, hawafurutu, yani hawakosei. Hakuna habari ya kwamba malaika wamekosea. Sawa, ilikuwa asife yule afe huyu, haiwezekani. Mwenyezi Mungu anaendelea anatuambia thumma ruddu ila Allah. Sawa, thumma ruddu ila Allah, kisha wakarudishwa viumbe kwa Mwenyezi Mungu. Maulahum, Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mmiliki wao, malikihim, mmiliki wao, alhaqi, mmiliki wao wa kweli, athabiti aladili, mwenye kuthibiti mwadilifu, liyujaziyahum, ili akawalipe wao. Ala, ehezi ndukeni, lahu lhukmu, sawa, ni ya kwake yeye Mungu hukumu, alqadau nafidhu fihim, hukmu inayopita kwa wao, wa huwa asraul hasibin, naye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa wenye kuhesabu. Watu watarudishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, muhimu sana kulijua hilo. Jue kwamba tutarudi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutahesabiwa na tutahukumiwa na tutalipwa. Kwa hiyo tuishi vizuri. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo kwamba mtarudishwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha itakwenda kulipwa kila nafsi yale ambayo kwamba imeyatenda bila ya wao kudhulumiwa. Sichukue cha mtu, simuonee mtu, sinyanyase mtu, usifanye kibri, usiache kutekeleza amri za Mungu, usiyaendee makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna siku utarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqi, kisha watarudishwa viumbe wote kwa Mwenyezi Mungu Mola wao, mmiliki wao wa ukweli. Sisi tuna mmiliki wetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutarudishwa kwake. Utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu wewe ambaye umekula haki ya mtu, una mirathi ya mayatima hutaki kuwapa, umechukua mke wa mtu unaishi naye, umedhulumu mali ya mtu ndo umeifanya mtaji, umekupa wewe utajiri, lakini waelewa kwamba capital ni dhulma. Wewe unaifanya mambo ya ovyo. Muislam mu'min, tambua kwamba kuna siku ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni asraul hasibin, ni mwepesi wa wenye kuhesabu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu waja. Asema yuhasibul khalqa kullahum, Mwenyezi Mungu atawahesabu viumbe wote, fi qadri nisfi naharin min ayami dunya, katika kiasi cha nusu ya mchana, tena kwa mujibu wa masiku ya kidunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu viumbe wote kuanzia Nabii Adam mpaka yule kiumbe wa mwisho atakayeumbwa na kuonja hii dunia, atakuja kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hesabu hiyo itafanyika ndani ya masaa 6. Muda atakaoutumia Mwenyezi Mungu kuwahesabu viumbe wote kuanzia Nabii Adam kiumbe wa kwanza mpaka kiumbe wa mwisho, watu watahesabiwa kwa masaa 6, maelfu hao ya viumbe, na kila mmoja atapewa hesabu yake bila kudhulumiwa, kwamba wewe mema yako ni haya, Maovu yako ni haya na mema ni machache kuliko maovu, nenda motoni, waliyadhu billahi minan nar. Na mwingine ataambua mema yako haya, maovu yako ni haya, kwa hiyo mema ni mengi kuliko maovu, haya wewe nenda peponi. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, kwamba yatapimwa matendo yetu, yale ambayo kwamba yatakayokuwa mazito ndio utahukumiwa kwayo. Mema yako yakiwa mazito, basi ambayo wewe ulikuwa ni mtu mwema. Maana yake Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi ni wakosefu, hakuna mtu ambaye yuko safi hivi perfect, hajakosea. Kila mmoja ana makosa, lakini Mwenyezi Mungu hataki makosa yawe mengi. Ndio hiyo fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye kwamba zitakuwa nzito mizani zake za matendo mema, fahuwa fi ishatin radhiya, basi atapata maisha atakayoyaridhia. Jitahidi usiwe na makosa mengi, sio wewe waishi kwa makosa tu mwanzo mwisho, sawa? Kwa hiyo tutengeneze hiyo fikra kwamba tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa haki, na tutalipwa. Qul, sema ewe Muhammad, kuambia watu wa Maka na wote ambao ni wapinzani wa Allah, man yunajikum min dhulumati albarri walbahri, ni nani atakayewaokoa nyinyi katika viza vya bara na baharini? Ni nani atakayewaokoa nyinyi? Manake hakuna atakayewaokoa nyinyi isipokuwa yeye Mola. Man yunajikum min dhulumati albarri walbahri, nani atakayewaokoa nyinyi katika viza vya bara na baharini? Maana yake ni nini? Ahawalihima, vituko vya bara na baharini. Kuna vituko vya nchi kavu na vituko vya pwani. Vikitokea vituko hivyo, ni nani atakayewaokoa? Fi asfarikum, katika safari zenu, ni nani ambaye kwamba atakayewaokoa? Tad'unahu tadarruan wa khufya, huyo atakayewaokoa ambaye au atakayewaokoa wakati ambao tad'unahu, mtakapomuomba, tadarruan, waziwazi, ay alaniyatan, waziwazi, wa khufyatan, na kwa siri. Taquluna, tena mnasema, la in anjana min hadhi, akituokoa sisi kutokana na viza hivi, wallahi akituokoa sisi kutokana na viza hivi, lanakunanna minashakirin, tutakuwa sisi katika wenye kushukuru, tutakuwa sisi katika waumini. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, qul lahum, waambie hao, Allahu yunajikum minha, Allah ndiye atakayewaokoa nyinyi kutokana na hivyo viza vya nchi kavu na baharini, wa min kulli karbin, na kutokana na kila huzuni kubwa, wa min kulli karbin, na kutokana na kila huzuni kubwa, ghammin, huzuni kubwa, siwaha, isiyokuwa hivyo viza vya baharini. Thumma antum tushrikun, kisha nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine. Tumalize darasa letu kwa maneno haya muhimu sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanayoendana na kauli mbiu yetu ambayo tunaipigia kelele sana mwaka huu ya kupotoka watu kiimani. Wakati wa matatizo watu wakaona Mwenyezi Mungu hawezi kuwasaidia, wengine ni Waislamu wakaona kwamba maji ya upako na mafuta ya upako na unabii wa uongo ndio unaoweza kuwasaidia. Hapa ni mahala pa kutuliza sana akili zetu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man yunajikum min dhulumati albarri wal bahr, nani ambaye anaweza kuwaokoa nyinyi katika matatizo, yawe matatizo yamewatokea nchi kavu au yawe matatizo yamewatokea baharini.
Yuko ambaye anaweza kuwatetea na kuwaokoa nyinyi wakati mnamuomba? Iwe mwamuomba waziwazi au mwamuomba kwa siri, mwamuomba kwa unyenyekevu, mwamuomba kwa kujitupa na kumwamini. Mwenyezi Mungu asema hakuna anayeweza kuwaokoa nyinyi katika matatizo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukufu wa Islam, tuna matatizo makubwa hivi sasa, hasa hasa kwa watoto wa kike wa Kiislamu, na wengine wanaruhusiwa na wazazi wao, wengine wanaruhusiwa na waume zao, kwamba mume anamwambia mke wake, bwana, mimi naona bora uende huko kwenye upako bwana, kwa sababu naona mpaka sasa hivi siku zimeenda na mtoto hatujapata. Bora uende huko kwenye upako sijui na nini, kwa sababu naona tumetumia dawa nyingi na mpaka sasa hivi wewe hujapona haya maradhi uliokuwa nayo. Uislamu anatoka kwambia, oh, Mungu ndo huyo huyo anayeombwa, acha mimi niende kule nikaombewe. Ni kukufuru, ni kukufuru. Tunawatanabaisha walimu wenu, maimamu wenu, mashehe zenu. Sisi ndio wajumbe wa Mungu kwenu katika zama zenu. Msipotusikiliza mtakwenda kuchomwa, na sisi itakuwa hatumo katika dhima. Tumewaeleza, hakuna mtu mwingine atakayekuja kuwaambia zaidi ya sisi. Sisi ndio Mwenyezi Mungu ametutuma kwenu nyinyi Waislamu, na tunawaambia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, haya ambayo kwamba twayasoma. Hakuna wa kutuokoa katika matatizo, katika huzuni, si tumeelewana? Katika shida, katika maradhi, katika misukosuko, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna maji ya upako bwana, hakuna mafuta ya upako, hakuna unabii, ni uongo tu. Hakuna maombi sijui nje ya Uislamu. Sisi ni Waislamu, tuwaachieni watu mambo yao, yaacheni mambo yao. Kukuta leo wamejaa pale watu na kanzu na kofia, Waislamu wako pale. Mi tangu nianze kuja hapa, haki ya Mungu vile napata nafuu na hivi na hivi, naona kuna maendeleo. Maendeleo yapi? Mbona hendi huyo nabii Muhimbili akaenda akawaombea wagonjwa wakatoka, hizo hela za matibabu zikaingizwa kwenye mambo mengine? Siende na hayo maji akawapake tu pale kwenye mawodi. Haya jamani, nimekuja na maji ya upako, watu wa kansa nyote nyanyuka, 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 ondokeni, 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 ndeni zenu, hamna kansa hapa, nimewaponya. Mbona hendi? Watu wanapata tabu mahospitalini. Mtu anadhulumu tu bana pesa za watu. Uislamu watu bwana watoka kabisa bwana. Limefanyika kongamano Dar es Salaam hapa la watu kuombewa uwanja wa Taifa la hayo maji ya upako na mafuta ya upako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi vile watoto wa Kiislamu, vijana wa kiume na wa kike, watu wametoka kwenye majumba na mabaibui wamejificha sura, watu wanakwenda uwanja wa Taifa, ambiwa kuna maombezi, kwamba watu wamechanganyikiwa. Uislamu sisi tunasema bwana, zafanyika dua misikitini kila baada ya swala, watu waswali tu swala ya jamaa, tuombe dua. Waislamu hawataki, Waislamu hawasikilizi mashehe wao. Ukiwatangazia Waislamu, jamani, kuna dua hapa baada ya magharibi, basi watu wakutane. Huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuletea, kuna mikesha katika misikiti, watu waomba. Waislamu hawakai katika dua misikitini, dua za kweli, dua za kuomba Mwenyezi Mungu wa haki, ambaye ndio mwenye kuwaokoa watu katika matatizo. Waislamu hawataki kabisa mambo hayo, lakini wako tayari kutapeliwa na kunyang'anywa mpaka imani zao. Maana ile kunyanyuka yeye akaenda huko kwenye mambo ya upako ni kwenda kunyang'anywa imani yake. Hauwi Muislamu wakati ule, wewe umeritadi, umetoka katika Uislamu kwa ijmai ya wanawazuoni, kwa ijmai kwamba Muislamu umenyanyuka umekwenda kwa watu wasiokuwa Waislamu kwamba njoo tu, njoo hata wewe. Mbona wao hawaji huku kuja kuombewa? Wao ushawaona wako misikitini wamekuja kufuata dua zetu. Kwa nini sisi tuwaone wao wana dua? Walikuwa na dua tangu lini ya kujibiwa? Walikuwa na dua tangu lini? Hebu waletwe hapa sisi tuombe dua, tusome dua kwamba yeye aombe Mungu sisi tufe na sisi tuombe yeye afe.
Tuone atakaye kufa kweli nani. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kafirin. Mungu anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno haya Mungu ameyapenda, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anabishana na Mayahudi, anawaambia nyinyi hamna pa kuomba mkajibiwa, hamna. Mimi nawaambia hamna. Taalau, siku moja njooni. Nadu abnaana wa abnaakum, sisi tulete watoto wetu na nyinyi mlete watoto wenu. Wanisaana wanisaakum, sisi tulete wake zetu na nyinyi mlete wake zenu. Wa anfusana wa anfusakum, sisi tuwepo wenyewe na nyinyi viongozi wa Kiyahudi na Kinasara muwepo wenyewe. Thumma nabtahil, halafu tulaaniane. Fanaj'al la'natallahi ala alkafirin, tumuombe Mwenyezi Mungu aishushe laana kwa wale ambao ni waongo kati yetu. Mungu tunakuomba leo tuko hapa, mlaani yule muongo kati yetu sisi, halafu tunyamaze kimya tusikilize laana itashuka wapi. Maneno haya Mungu ameyapenda ya kishujaa Mtume Muhammad aliyasema, yani mwisho kabisa wa mjadala. Mungu akayasajili, hivi sasa ni Qur'ani tunaisoma. Tena Mungu mwenyewe ndo alomfundisha mtume wake, amwambia sema, waambie hivi, usibishane nao, waambie kama wana mahali wao wanaomba watajibiwa, waambie basi na wewe una mahali unaomba. Sasa tuombe dua ya kuwapizana, tutazame ni wapi patakapoyumba, wapi patakapoathirika, kama watakubali mkutano huo. Islamu leo wanayumba bwana. Wallahi jana kidogo nafsi yangu initoke, ananipigia simu mama mmoja, ananieleza, ananiambia Sheikh, nimeona kwenye clip hizi, clip wanazozirusha hawa ndugu zangu, sasa nimekuona bwana, nikatafuta. Wallahi mimi mume wangu ndo aloniruhusu, ananiambia kwamba niende huko nikaombewe, ananishtakia yule dada. Wallahi alazim, niko msikitini na hii ni mashafu nimebeba. Sasa mume wangu ni Muislamu na tumeozeshwa ndoa yetu ya Kiislamu na nini, lakini yeye ndo amekuwa ni mshawishi mkubwa kuniambia mimi niende. Wallahi mimi nimeenda huko kuombewa mwaka mzima nimeenda, mpaka nimesikia yale maneno yako, kumbe haifai Sheikh. Sasa mimi namuuliza mume wangu, namwambia vipi, kwa nini unaniambia hivyo? Ananiambia basi umefikiri kitu kizuri, ngoja kwanza na mimi nitakujibu. Ukosefu wa imani wa kiasi gani? Kupoteza dini kwa kiasi gani huku, utukufu wa Islam. Simaanishi kuligeuza darasa ni mawaidha, tuko darasani tujifunza Qur'ani, lakini tujifunza Qur'ani na maana yake. Sawa? Sio kwamba tujifunza kama vile tunafanya mtihani kesho kutwa tujaze majawabu. Tujifunza Qur'ani na maana yake tukatumie kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndo darasa zangu mimi. Darasa zangu mimi iko aina zote mbili. Nafundisha wanafunzi wangu hao kwa ajili ya mitihani, lakini nafundisha kwa ajili ya kupambana na maisha. Mwenyezi Mungu asema hakuna wa kutuondolea matatizo yetu sisi zaidi ya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna iman. Sawa? Umepata matatizo yoyote, chukua udhu, swali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umejiona unajisikia kuombewa dua, sisi tunasema kuombeana dua kupo na hadithi zipo. Watafute mashehe, mtafute Muislamu mwenzako, mtafute mtu mwenye ismu ya iman, tafuta mahala patakatifu, ni msikitini, ni Maka, ni Madina, ni wakati kama huu watu wamefunga mwezi wa Ramadhani, fanya dua nyumbani kwako, muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo yako, mambo yote yataondoka. Bora wewe mwenyewe uwe na yaqini, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa mna yakini kwamba atawajibu, kila shida iliyokuwepo itaondoka. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu inshallah awaondoshee Waislamu matatizo yote waliokuwa nayo, wagonjwa wapone, waone nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani, wenye matatizo ya aina yote Mwenyezi Mungu atuondoshee. Mwenyezi Mungu atupe kila kheri. Mwenyezi Mungu azithibitishe imani zetu zisiyumbishwe na mashaitani hawa, shayatini al-insi wal jinni, mashaitani watu na mashaitani majini walioibuka kwa ajili ya kuhujumu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasulu a'lam. Haya, kama kuna maswali niulize kidogo. Naam.